Yes, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwenda kuangalia tetesi za michezo ambazo zimejiri kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kubwa zaidi, mshambuliaji ambaye anatarajiwa kujiunga na Young Africans, na kwa taarifa ambazo niko nazo siku hii ya leo, Young Africans watamtambulisha mshambuliaji wao mpya Laurindo Denson Maria, miongoni mwa washambuliaji ambao kwenye dirisha hili dogo ameimbwa sana kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa rasmi kikosi ambacho kimekuwa kikimiliki kwa maana ya Lodmik Radom ambacho kinatokea kule nchini Poland tayari kimemuaga rasmi Laurindo Denson Maria, na taarifa ambazo tuko nazo tayari mwamba ameshawasili hapa nchini na tayari ameshafanyiwa zile wanasema picha, kupigwa picha ambazo zitatumika katika utambulisho wake. Huenda leo akatambulisha Laurindo Denson Maria. Kwa hiyo nipo hapo kuthibitisha kwamba tayari swala la Laurindo Denson Maria na Young Africans limeshakamilika na kinachosubiriwa hapa ni kutambulishwa, na leo kama sio leo kesho. Kwa hiyo wewe mwana Young Africans kuwa ama kaa kwa mkao wa kula kumpokea Laurindo Denson Maria kama mshambuliaji wakati ambaye atakuja kusaidizana na kina Prince Mpumelelo Dube. Ukiachana na hivyo bwana, kuna taarifa ambayo imeshika vichwa vya habari na imewashtusha watu wengi ikimuhusu kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Simba. Huyu si mwingine ni bwana mdogo ambaye alikuwa na timu ya taifa ya Tanzania, ni Morris Abraham. Morris Abraham amezua sintofahamu kwenye kikosi cha Simba. Bwana, taarifa za ndani zinaeleza kwamba bwana mdogo alipewa mkataba wa majaribio, kwa maana alipewa mkataba wa miezi 6 peke yake, na mpaka hivi sasa kijana mkataba wake unakwenda ukingoni ama unaisha. Kwa hiyo Young Africans wamejaribu kutia mkono kwenye dili la Morris Abraham. Ikumbukwe kipindi ambacho anajiunga Morris Abraham, watu wengi walikuwa na wasiwasi na ubora na uwezo ambao yuko nao. Sasa kitendo kile kikapelekea uongozi kwanza kujaribu au kutaka kuweka mzigo mzito kwa kijana mdogo kwa maana ya Morris Abraham. Sasa Young Africans kama kawaida yao mara zote huwaga maisha yao ni kuwafanya Simba kuwa na huzuni. Miongoni mwa njia ambao wanaitumia ni kuwachukua baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Kwenye miaka ya hivi karibuni kahusishwa sana Elie Mpanzu, lakini Mpanzu kwa bahati mbaya yeye ana mkataba na kikosi cha Simba, na ukiacha hivyo hakuchagua kujiunga na kikosi cha Young Africans. Lakini ukirudi nyuma kidogo, Young Africans waliweza kukamilisha dili ya wachezaji mbalimbali ambao walikuwa ama walifanya vizuri kwenye kikosi cha Simba. Amemchukua Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini kwenye msimu ya nyuma walimchukua kina Jonas Gerald Mkude, wakaja pale kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini ukiacha hivyo kina Chama. Kwa hiyo Young Africans wana utaratibu huo wa kuangalia wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora kwenye kikosi cha Simba na kuwavuta. Kwa hiyo taarifa zinaeleza kwamba Morris Abraham ameweka kiwangoni na Young Africans. Young Africans wanatamani kupata huduma yake. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lolote muda wote linaweza likatokea endapo Young Africans atafika katika eneo zuri kiasi cha kwamba Morris aamue sasa kuiacha Simba na kujiunga na Young Africans. Lakini ukiacha taarifa hiyo bwana, Waswahili wanasema ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Hakuna ambaye anajua kesho. Kama kuna jambo ambalo Moussa Balla Conte anapaswa kukaa kushukuru ni taifa la Tanzania, hususan kule upande wa visiwani, kwa maana zungumza visiwa vya Pemba na Unguja, kwa maana ya Zanzibar, kuwa na kombe la Mapinduzi, kombe ambalo limekwenda kubadilisha historia yake ya karia yake ya mchezo wa mpira wa miguu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mara baada ya kuwa na tetesi nyingi za kuhusisha mnyota huyo kuondoka katika dirisha hili dogo la usajili rasmi, sasa viongozi wa Young Africans wamefikiria upya na wanaendelea kuchakata upya swala zima la kumwachia Moussa Balla Conte, huku kocha mkuu wana Pedro Gonçalves yeye pia miongoni mwa watu ambao Anaendelea kuchagiza kwamba huenda bwana mdogo, huenda mwamba huyu kiungo mkabaji, mtu mwenye ubora mkubwa hususan akirudi katika eneo la ulinzi, aendelee kusalia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Moussa Balla Conte huenda dili lake tena la kuondoka ndani ya Young Africans katika dirisha hili dogo la usajili limefikia tamati. Kwa hiyo mwamba ataendelea kukipiga pale ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara, na washiriki ambao sasa hivi wanawakilisha taifa katika michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe mpaka sasa hivi wameshakusanya alama 4 katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Kwa hiyo Balla Conte Musa ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mwananchi, una lipi la kusema? Mwamba aendelee kusalia na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ama awapishe? Unaweza ukaandika comment yako hapo chini na sisi kwa muda mwingine tukikutana hapa kwenye tetesi za michezo nitakuja kupita nayo, nitasema bwana, kuna bwana fulani amesema kwamba Balla Conte hafai kubakia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mpaka kufikia hapa nahitimisha tetesi za michezo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Jina langu ni Funga Meza Junior, endelea kufuatilia Kasako Media, lakini pia napatikana katika mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kama Funga Meza underscore JR ama Funga Meza JR. Ukienda Facebook, ukienda Instagram, ukiandika Funga Meza JR utalikuta huko, na tutazungumza taarifa nyingi za kimichezo kuanzia sasa mpaka wakati mwingine. Chao.